Mtazamaji wa HabariKwanza, asante kwa kushare habari zetu mbalimbali, asante kwa kusubscribe channel yetu, lakini pia unaweza kumwalika na jirani aweze kusubscribe channel yetu.
Lex Van.
Kwa jina la KinjekitileNgwale kwa Tanzania ni moja kati ya majina maarufu sana katika historia yetu ya Tanzania, na kama wewe ni Mtanzania halisi, basi kwenye historia ya nchi yetu hukosi kuwa umelisikia hili jina. KinjekitileNgwale ni jina tata katika historia ya Tanzania. Mwanzoni mwa karne ya 20 aliwashawishi watu katika nchi iliyojulikana kama Tanganyika ambayo kwa sasa ni Tanzania kusimama na kupambana dhidi ya mtutu wa bunduki wa Wajerumani waliokuwa wakitawala nchi hii wakati wa ukoloni, akiwaahidi kuwalinda kwa maji ya miujiza. KinjekitileNgwale anachukuliwa kama ishara ya upinzani dhidi ya utawala wa kikoloni kutoka kwa Wajerumani huko Tanganyika ambayo kwa sasa ni Tanzania. Mwanzoni mwa karne hiyo ya 20 alidai kwamba yeye ni roho, na kwa sababu hiyo akawataka watu wa Tanganyika kuwapinga wakoloni, ambapo aliwapa maji aliyodai kuwa na dawa ambayo yangewafanya wasiweze kudhurika. KinjekitileNgwale aliishi Ngarambe Matumbi huko Tanganyika ambayo kwa sasa ndio Tanzania yenyewe, na alinyongwa mwezi Agasti mwaka 1905 na maafisa wa Ujerumani kwa kosa la uchochezi. KinjekitileNgwale pia anafahamika sana kwa kupagawa na hongo ambaye ni roho. Kulingana na mkongwe huyo, roho huyo alijitokeza kama nyoka akamburuza Kinjekitile chini ya maji, na alipoibuka baada ya saa 24 alikuwa amekauka na akaanza kufanya utabiri. Lakini pia anafahamika kwa kuyaunganisha makabila ya eneo hilo, na kadri ujumbe wake ulivyozidi kusambaa akachangia kuwa tu wa kwanza kuleta utaifa Tanganyika. Anajulikana pia kwa kuambia maafisa wake kwamba iwapo watatumia maji yake yaliyo na dawa, basi risasi za Ujerumani hazingeweza kuwapata. KinjekitileNgwale pia anafahamika kwa kuwa mwanzilishi wa vita ya Majimaji, ingawa yeye mwenyewe alikufa muda mfupi tu baada ya vuguvugu hilo kuanza. Vita hivi vya Majimaji vilianza mwaka 1905 na kuisha mwaka 1907 na vilikuwa mojawapo ya vita vikuu dhidi ya ukoloni barani Afrika. KinjekitileNgwale alikashifiwa kwa kuchangia vifo vya watu wengi baada ya kuwadanganya kwamba maji ya kuwakinga risasi yalikuwa na dawa na yangewasaidia. Inakadiriwa kwamba kati ya watu 180,000 na 300,000 walifariki dunia wakati wa vita vya Majimaji kutokana na mapigano hayo pamoja na njaa, jambo ambalo lilipunguza idadi kubwa ya watu inayokaribia theluthi moja. Mtazamaji wa HabariKwanza, usisite kushare habari hii, lakini pia usisite kusubscribe channel yetu kuwa kwanza kupata habari na kwa wakati.
Lex Van.